Anazungumza kwa habari ya Mungu pamoja na sisi. Anasema mtu atakayenitumikia nitamheshimu. Alafu nitaenda kwa Baba na nitamwambia Roho Mtakatifu, sote tutakuja kwake. Wow. Tutakaa ndani yake. Tutatembea naye. Tutakula naye. Wewe sio Janeti, ni Mungu ndani ya Janeti.
Mungu anafanya kazi pamoja na sisi. Ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 27.
Mungu hapatikani ndani ya wachungaji peke yao. Mungu hapatikani ndani ya manabii peke yao. Mungu hatendi miujiza kwa kupitia mitume peke yao. Yesu anasema yeyote ambaye anaamini kazi nizifanyazo atafanya kuu kuliko hizi. Na hapo Yesu alikuwa katika hadhara. Hakuwa anaongea na mitume 12. Hakuwa anaongea na wachungaji. Hakuwa anaongea na wainjilisti. Hakuwa anaongea na manabii. Alikuwa anaongea na watu kama wewe. Yakaandikwa kwa ajili yetu. Wewe hapo ulipo, Mungu anaweza kukutumia katika viwango vikubwa kuponya maisha yako, kuponya maisha ya familia yako na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mwenyezi Mungu aliyewaumba enyi watu wa Yakobo, yeye aliyewafanya enyi watu wa Israeli, asema msiogope, maana mimi nimewakomboa, nimeita kwa jina, nanyi ni wangu. Haleluya. Ifike mahali uanze kutembea kwa kujidai, kwa sababu ndani yako anaishi Mungu. Biblia inasema kwamba hivi hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na kuwa Mungu anakaa ndani yenu. Yaani Mungu na mamlaka yake yote, Mungu na upako wake wote, Mungu na miujiza yake yote yuko ndani yangu. Sitapungukiwa na kitu, sitaogopa, sitaona aibu, nitasonga mbele hata kama haendi. Najua Mungu ameruhusu kwa sababu yuko ndani yangu. Nikipita katika matope niko naye, nikitukanwa yuko ndani yangu, maana ameniahidi yuko ndani yangu. Haleluya. Sasa ni namna gani mtu anawaza kurudi nyuma wakati ndani yake yuko Yesu, ndani yake yuko Mungu? Ukirudi nyuma uwe na uhakika ndani yako umerudi naye Mungu. Na Mungu huwaga ana mpango wa kumwacha mwanadamu, ila mwanadamu ndiye huwaga anamwacha Mungu. Alikuita tena kwa jina lako. Kwa katika ufalme wa mbinguni wewe unatambulika kwa jina lako. Jesus. Mbinguni liko jina lako Magdalena. Mbinguni liko jina lako Amos. Sasa inashangaza watu tunaishi maisha fulani ya kujidharau. Tumejiwekea viwango fulani. Yaani mtu anakuambia mimi biashara yangu itakomeaga hapa. Waza mbali. Panua ubongo wako. Kwa sababu Biblia inasema kitabu cha Zaburi 24, vitu vyote fedha na dhahabu ni mali ya nani? Bwana anaishi wapi? Vitu vyote ni mali ya nani? Yangu. Pige Yesu makofi. Hakuna mtu aliyenielewa hapa. Yaani nilitegemea watu wataruka hapa. Watasema, ha, kumbe sijakamilisha tu kwa sababu nilikuwa sijatambua. Narudia tena. Biblia inasema vitu vyote, fedha na dhahabu ni mali ya nani? Bwana Mungu anaishi wapi? Kwa hiyo fedha na dhahabu, vitu vyote ni mali ya nani? Ya kwangu. Mpigie Yesu makofi. Nikwambie kitu. Sio kwamba hauwezi kufanikiwa, haujataka kufanikiwa. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 1 mstari wa 3 inasema, shukuriwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Alafu kuna mahali Paulo anamwambia Timotheo kwamba ufanikiwe. Sawa? Akamwambia afanikiwe Kiroho na afya yako, mambo yote fanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu anaogopa. Kuna mtu anaogopa kufilisika. Kuna mtu ana mpango wa kurudi nyuma katika wokovu kwa sababu eti amekuwa na maombi ya muda mrefu lakini hayajibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mimi Mungu ninakuwazia mema. Hebu sikiliza, katika maisha yako tembea ukiamini kwamba Mungu yuko ndani yangu. Kama Mungu yuko ndani yangu, kama nikipita kipindi kigumu kinachosumbua mpaka kichwa changu, oh light, Mungu ameruhusu kwa sababu nina uhakika niko naye. Ananipitisha hapa, kuna fundisho fulani anatamani nilipate. Ananipitisha hapa kwa sababu kuna kitu sikijui. Ananipitisha hapa ili nijue baadaye nikikua nakutana na mtu wa namna hii nitamshauri afanye hivi, afanye hivi. Mungu hajakuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili unasema mkipita katika mafuriko. Sio kwamba utapita. Sio kwamba utapita. Utapita. Hivi unakumbuka Yesu alipopigwa msalabani, alipigwa msalabani pale na majambazi mawili. Majambazi wawili walikuwa pale. Kuna Dismas na Lidamas alikuwa pale. Yesu yuko katikati. Kwa mwana wa Mungu, mwana wa nani? Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa ni Mungu, naye alitoka kwa Mungu. Yesu ni Mungu. Mungu akapigwa katikati ya majambazi. Kwa hiyo kuna wakati tutapita katika misukosuko pamoja na watu ambao hawajaamini. Haleluya. Hey, jua linatupiga wote kisawasawa. Lakini katika mazingira haya Mungu anataka mtu mmoja, watu fulani waliokoka waseme Yesu anaweza akaleta mvua. Korona ikija inatupiga wote. Wote tunapita katika kipindi kigumu, lakini waliokoka wanasimama wanasema korona haipo kwa jina la Yesu. Watu wanamsifu Mungu kwa sababu ya waliokoka wachache. Mafuriko utapita, lakini hautagharikishwa. Utapita pale. Jambo la kwanza, kama sio kujifunza kitu, unatakiwa wewe uko pale kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Umepita nao watu katika misukosuko, hawamjui Mungu. Kupitia wewe Mungu anataka wamjue Mungu aliye hai.